Kutoka Jumamosi akaleta Ijumaa.
Andiko inasema nini?
Mungu alipandisha Sabato, kwa maana vitabu zao zinapitiza kwamba Sabato ni Jumamosi.
Ndio.
Sasa naomba andiko nalisema kwamba Mwenyezi Mungu alibadilisha Sabato kutoka Jumamosi akaileta Ijumaa ama siku nyingine.
Subiri, kuna mtu amesema maneno hayo hapa?
Yaani mbona mnaabudu Ijumaa na Sabato ni Jumamosi?
Subiri. Wewe uliza swali vizuri, usikuje unapinda swali unavyotaka wewe.
Mwalimu, wala mimi sijapinga.
Kuna mtu amesema kwamba Sabato imebadilishwa ikawa Ijumaa hapa?
Kwa hivyo haijabadilishwa, si ndio?
Kuna mtu amesema?
Hivyo haijabadilishwa.
Na kuuliza, subiri, subiri Nyakundi.
Kama haijabadilishwa basi inabaki Jumamosi basi kama haijabadilishwa.
Nyakundi, subiri, sikiliza.
Naam, naam.
Kuna mtu ametaja maneno hayo ama hakuna?
Mwalimu, nataka kufahamu hivi, maana kulingana na vitabu nimeona kwamba vitabu zote mbili Sabato ilikuwa ni Jumamosi. Sasa Waislamu kusema sasa ama Waislamu kuabudu Ijumaa badala ya Jumamosi. Sasa watu Mungu alibadilisha kutoka Jumamosi akaleta Ijumaa, ndio swali nauliza.
Ndio mimi nakuuliza, nani amesema imebadilishwa?
Mwalimu, hujanifahamu, hujanielewa.
Nimekuelewa vizuri, nimekuelewa kwa sababu ni hii. Wewe unauliza swali ambayo hakuna mtu amezungumzia kitu kama hayo, kwa sababu unatoa maneno ya kichwa unaleta hapa.
Na hapa nifahamu,
Wewe uliza swali vizuri, maanake unauliza swali vibaya.
wala sijauliza vibaya, nimeuliza vizuri.
Umeuliza vibaya kwa sababu usiulize kwamba wapi Mungu amebadilisha, wakati hakuna pahali Mungu amesema amebadilisha, wala hakuna mtu amesimama hapa akasema Mungu alibadilisha.
Sijauliza vibaya.
Ndio mimi nakuuliza, kama umesikia na mlete huyo mwalimu arekebishe.
Kwa hivyo basi kama haijabadilishwa, Sabato inabaki Jumamosi.
Umesikia? Sabato inabaki nini?
Jumamosi.
Wala hatuna tatizo, imebaki ni Jumamosi. Kwani kuna tatizo? Sabato ni Jumamosi. Kwani kuna shida gani?
Haya, mbona mnatakasa Ijumaa badala ya Jumamosi?
Sasa ndio nauliza swali. Haya, Ustadhi Ali, kwa nini mnaenda Ijumaa hamwendi Jumamosi? Sije kuleta mambo ya kubadilisha. Uliza swali direct, wache ujanja. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe bombe maki una kai square patie. Wewe Nyakundi ama ni unasema unaitwa nani? Jina nani?
Niko hivyo vile umesema.
Nyakundi eh?
Naam.
Ni Mkisii.
Bila shaka.
Sawa kabisa. Umeuliza swali vipi? Kwa sababu hakuna pahali Mungu anasema tuabudu Ijumaa. Hakuna. Na wewe kama unapa taratibu, kama una pahali nakwambia abudu Jumamosi tupatie.
Sasa kama hakuna,
Mungu anasema tuabudu Jumamosi, nyinyi mkaenda kuabudu Ijumaa, iko?
ulisikia swali langu niliuliza.
Umeulizaje?
Kulingana na vitabu nimeona kwamba kwa mfano nikisoma Mwanzo 2:2, Mungu aliumba Sabato pale.
Wapi hapo mpya asome wapi aliumba Sabato 2:2 Mwanzo. Unaongea vitu.
Soma.
Hebu toa miwani na ufungue tai, legeza tai. 2:2 Mungu akaumba Sabato.
Haya, 2:2. Inasema hivi, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Hebu mpe. Ndio hiyo.
Hiyo hiyo.
Kwa hivyo Mungu alifanya kazi kwa siku 7 ikakwisha.
Acha aendelee.
Kabla hajaendelea unanifundisha andiko si lako.
Si anaendelea. Kwani kuendelea ni shida.
Ataendelea. Sasa mwanafunzi akiambia mwalimu amfundishe mwalimu tena akatae. Kwa hivyo andiko Mungu alifanya kazi siku 7, kazi yake yote ikakwisha.
Acha asome andiko.
Twende.
Inasema akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mpe. Mungu akaacha kufanya nini?
Soma mpaka 3.
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Hiyo maneno ya uongo lete. Tulete. Nakwambia toa miwani na ulegeze tai. Leta maneno.
Mwalimu, umeshasema ni uongo, si ndio?
Mwanafunzi. Inasema hivi, ngoja basi nithibitishe.
Sasa acha nikuulize swali mwalimu.
Subiri.
Si nikuulize swali basi.
Ngoja. Nyakundi subiri.
Acha niulize swali.
Haya uliza.
Sasa kulingana na vitabu zote mbili, bila la shaka Sabato ni Jumamosi.
Hebu Na huko hiyo andiko umetoa.
Sasa mbona basi, mbona Waislamu mtakase Ijumaa badala ya Jumamosi?
Kabla tujafika kutakasa, hebu taratibu, si umetoa mbili mbili.
Ndio swali sasa nimeuliza. Wachana na hiyo. Si nimeuliza swali, sasa nijibu swali.
Takbir. Na mimi nikakujibu nikakwambia hakuna wewe unaongea nimenyamaza nikiona haya maliza kuongea.
Hiyo kwa hivyo swali imekuwa ngumu, si ndio? Hivyo swali imekuwa ngumu. Si nimeuliza swali?
Umenipa muda nikujibu.
Nijibu.
Na nikakujibu nikakwambia hivi, wewe kuna pahali Mungu ameambia Waislamu waabudu Ijumaa, na wewe kuna pahali Mungu amesema tuabudu Jumamosi. Ili utuambie Mungu amesema tuabudu hapa Jumamosi, mbona nyinyi Waislamu mnaabudu Ijumaa? Hapo ndio mambo iko. Ukakimbia mbili mbili.
Mwalimu. Kwa hivyo swali yangu imekuwa ngumu sana, si ndio?
Wewe unaabudu siku gani?
Bila shaka Jumamosi.
Wapi andiko uabudu Jumamosi?
Iko mingi.
Nipe moja, sitaki ya pili, nipe moja. Nitakupa 100. Uko hapa.
23:52 kitabu cha Luka.
Lete pale nasema Wakristo waabudu Jumamosi, 100 iko hapa. Tutakupatia matokeo ya handshake, noti mpya. Mkristo aabudu Jumamosi.
3:53 na 52 inasema hivi, 22:52. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato katika kupewa mwili wa Yesu,
Kristo ugonjwa, maradhi mabaya sana.
akaushushwa, akauzinga sanda
Nani tena amekuwa msomaji ni Aptigis?
ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Haya. Umeleta mambo ya mocha.
Na siku
Wewe Apti, ngoja Aptigis. Wewe umekuwa mzee bwana, wewe umeretire Aptigis. Enda uchangamke hapo.
wewe umenishinda miaka 7, wewe si ni mzee kushinda mimi.
Wewe si wa kusoma, wewe ni mwalimu kuja kaa utajibu maswali. Aha, Aptigis. Tena mimi mzee kwa fanya mazoezi, unakaa mzee kwa fanya mazoezi na kula vizuri. Sawa Aptigis? Nyir nyir, hilbgel, anagel. Somaha. Aya, soma. Wenye nasema Mkristo afanye ibada Jumamosi.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi,
Sasa mambo ya kaburi na moja ilitokea kwa Wakristo kuabudu Sabato,
lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Maandiko yanasema hapa ni ile siku ambayo Yesu alikufa.
Wewe nani?
Nimetoa andiko mwalimu.
Usipige kelele. Nani? Mimi ukiongea mimi nakusikiza taratibu.
Andiko ni langu. Andiko ni langu mwalimu.
Taratibu nani?
Nipe dakika moja nijieleze basi.
Wewe kujieleza utajieleza kotini ama mahakamani ama kotini ama wapi ama huko bunge. Nasema hivi, wewe umeniambia unaabudu siku gani?
Si nimetoa andiko. Mwalimu.
Wewe unaabudu siku gani?
Naabudu Jumamosi.
Ndio hiyo ndiko naongoja Mkristo aabudu Jumamosi. Mambo ya kuniambia mambo ya kaburi na mochari na siku inatokea wapi? Wapi imesemekana uabudu Jumamosi? Hiyo ndio ndiko naongoja.
Kwa hivyo hiyo umeogopa.
Gani?
Ine nane Waebrania.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni ya kubahatisha. Nakwambia toa miwani na ulegeze tai. Kuwa Mkristo duniani mtihani. Yesu alisema kutatokea Wakristo uongo, mnatudanganya hapa kila siku. Sasa mko karibu kusherehekea kufa kwa Mungu wao Disemba. Unakuta mtu kwa baa na mwanamke malaya wanakunywa nini? Tunasherehekea Krismasi. Nani amezaliwa Mwokozi? Soma ti.
Basi imesalia roho ya Sabato, raha ya Sabato. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa hivyo Sabato imesalia, haikubadilishwa.
Mimi sisemi mambo, mimi sikusema Sabato imepakwa rangi ikabadilishwa.
Sabato imesalia kwa watu wa Mungu, na hii Sabato ni Jumamosi.
Mkisii, brother, wewe umesema unaabudu Jumamosi.
Bila shaka
Wapi andiko unaabudu Jumamosi? Ushahidi uko wapi? Nini unatapatapa?
nimetoa andiko utaniru.
Ikasemaje wapi?
Mwalimu wewe ni mwoga kidogo, kwa sababu 23:53 Luka, rudia
Na uoga ishe. Hutanipeleka hivyo.
unipe muda nieleze andiko langu.
Msomaji chukua. Hebu ngoja nikuonyeshe mambo ya Waislamu straight 24:36 Qur'ani sura An-Nur.
Mara umeenda huko, mara umekimbia Waibrania. Oh, Sabato imebadilishwa, ilipakwa rangi gani ya blue? 20:36. Wapi andiko uabudu Jumamosi? Nyinyi mnajipangia mambo hapa. Sheria ya Jumamosi tutaangalia. Sabato ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Ikikupata chooni usiondoke hapo mpaka Sabato iishe. Sabato sheria yake usiashe hata moto. Ndio unakuta wana wa Israeli kama siku ya Ijumaa ikifika jioni kuamkia Jumamosi, juu sheria ni wasipike chakula. Mungu alikuwa anateremsha mana na nini? Na salwa. Anawateremshia wana wa Israeli chakula wakule hiyo Ijumaa kuamkia Jumamosi na Jumamosi yote, kwa sababu sheria hakuna kupika. Unakuta tazama Sabato ametoka kanisani na Biblia, amepanda matatu, na sheria ya Sabato inasema ikikukuta jikoni ukae hapo mpaka Sabato ishe. 24:36 Qurani. Sikiza vile Waislamu tunaambiwa.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Nyinyi mnaacha dini yenu ile dini Mungu mnaenda kuparapatia mambo ya wazungu. Wazungu wenye kuandikia Biblia sio Wakristo. Paulo mwenye kuwaletea Ukristo yeye mwenyewe si Mkristo. Soma.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Sikia Qurani vile inasema straight, Waislamu tuonekane kwa kusali nyakati ngapi?
tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Wapi? Mungu ametoa amri watu wote waonekane nyumba gani?
na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Wapi? Subiri, usimpe maiki, utampa. Bwana Mungu ametuambia sisi wanadamu sio Waislamu peke yetu, sababu Qurani sio Waislamu peke yao. Qurani imeteremshwa kwa ajili ya watu wote. Mungu anasema atuone sisi wanadamu mara tano msikitini. Nyinyi mkaenda kutengeneza nyumba za ibada zinaitwa kanisa. Wewe unakuja na tai yako na miwani unakaa hapa. Mwanamke anakuja anakaa hapa. Amebeba kubeba, amevaa mpaka hapa hivi. Akikaa chini skati inakuja mpaka hapa. Pastor anasema songeni. Watu ni wengi leo mwisho wa mwezi sadaka nitaokota. Songeni mtoshee. Yule mwanamke anaanza kukufinya, ukianza kusikia joto hiyo paja, hata maandiko ya pastor husikii. Na unajua siku hizi wanawake wengi wanategea mapasta. Tunarudi kwako wewe, wapi andiko uende kanisa Jumamosi? Usimpe maiki kwanza. Msomaji usimpe kwanza nini? Unaona? Unaona mwanamke anajua leo ni mwisho wa mwezi, pasta ako na pesa. Mwanamke anajipondoa hapa, anaweka blue hapa, anapaka black hapa, red, nywele ameweka sijui nini, sijui ukimwangalia kiatu ni nini ate kwa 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 kanisani. Sasa anakuja sasa ile watu kwa kwa kwa, pasta anaona hiyo ni kitu anaanza kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Jua ameona kitu ya maana, anaanza kuipigia hesabu. Anamsomea Mhubiri 4:9. Dada Jane, Roho wa Mungu aliniambia leo twende kwangu ukaniombee. Wewe si huko huko tulitoka. Hebu omba maiki. Nakupa dakika moja. Mara ya mwisho, ngoja sikiza kwanza.
Mwalimu,
Wapi andiko wewe kama Mkristo uende ukafanya ibada Jumamosi? Wapi?
maandiko iko wazi mwalimu. Maandiko iko wazi kabisa. Sasa wewe
Hiyo iko wazi, tupe moja.
umeenda kwa stori mingi, eti kuabudu mwanaume na mwanamke.
Hebu tupe moja. Hebu nasema hivi.
Maandiko Biblia imejaa 31:11, Kumbukumbu la Kumbukumbu, wanaume na wanawake wote wanaenda katika ibada.
Wapi andiko?
Nehemia 8:3 same same, Ezra 9:1, Ezra 10:1, wanaume na wanawake wote wanaabudu pamoja.
Hiyo mimi sina shida nayo. Nani? Wewe hebu hiyo sio sina shida nayo. Biblia inasema Wakristo nyinyi tangu mletewe Paulo hakuna mwanaume wala mwanamke. Mnaambiwa msalimiane kwa busu takatifu. Hiyo mimi sina shida nayo.
Hiyo ni kuelewa maandiko.
Wapi taratibu?
Naam.
Wapi andiko wewe kama Mkristo uende kanisani Jumapili? Wapi andiko?
Nikakuuliza swali hivi, ndani ya Biblia tumepata kwamba bila shaka sabato ni Jumamosi, na ndani ya Korani sabato ni Jumamosi.
Anani, hiyo haina shida. Hiyo haina shida.
Sasa
Wewe hatujadili Sabato, Sabato Jumamosi hakuna mtu hakuna mtu anapinga Jumamosi ni Sabato ama Sabato ni Jumamosi.
kwa hivyo tuabudu Ijumaa ni uongo, si ndio? Maana
Hakuna mtu anapinga. Shida yetu ni subiri.
basi bila shaka sabato ni Jumamosi na hata imeisha.
Shida yetu ni wewe unaabudu siku gani?
Naam. Nimeshakwambia.
Siku gani nimesahau?
Kumbe uzee umeingia.
Ndio.
Sasa leo.
Pia bana na miaka 100 pelekana kina Uhuru hivi.
Sawa leo.
Nasema hivi wewe unaabudu siku gani?
Leo.
Leo lini inaitwaje?
Kwani leo ni siku gani?
Nimesahau, nikumbushe.
Enda alikuwa kichwana akuje.
Leo ni siku gani? Uoga usenge ndio Kristo. Leo siku gani?
Leo ni Sabato.
Wewe umeenda kanisa?
Bila shaka
Wapi andiko uende kanisa Jumamosi? Ndio naongoja.
iko mingi sana.
Nipe moja.
Acha nikupe moja. Kumbukumbu la Torati 31:11 kama sio 19, twende.
Akia Mungu mogaka. Kumbukumbu la Taurati mogaka mpatie.
Taurati twende vipi?
Wapi nasema wewe kama Mkristo utatapatapa, utaleta andiko. Sasa kumbukumbu ya Taurati kwa huko unafungua. Kumbukumbu ya Taurati kwa huko unafungua. Ngapi ya Tix waimisa? Ngapi anasoma?
Kumbukumbu la Torati 31:11.
Anasoma haya kama Mkristo aende kanisa Jumamosi.
Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele ya Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao.
Hapana. Mpe Isaka maiki, mpe Isaka. Hebu mpe huyu kwanza. Hebu mpe huyu kwanza.
Andiko limesemaje mwalimu?
Mpe huyu kwanza.
Israeli wote wafikapo kuonekana mahali pale Mungu alipachagua, Torati isomwe, na hawa ndio Waisraeli ambao walipewa Sabato.
Mpe huyu Ndio ndio. Ndio. Wewe kabila gani?
Bila shaka
Wewe kabila gani?
kabila haina shida.
Hakuna mtu amesema ina shida.
Hautaenda mbinguni sababu ya kabila. Sasa wewe ni kabila fulani.
Andiko inasema Sabato ni ya watu gani?
Sabato ni ya watu wote, kila mtu.
Wapi ile andiko ndio wewe si mwehu? Wapi ile andiko Sabato ya kila mtu?
Ile nane Waebrania ambayo nimetoa.
Haya, kimbia kwa Paulo na Waibrania. Hakuna siku Mkristo atakutolea ushahidi kwa Nabii Isa ama kwa Yesu. Anakimbia kwa baba yao Paulo. Paulo anasema mimi ndio niliwazaa katika Kristo. Msomaji, patia Isaka hapo kuna nini wana kupotezea muda. Pia Isaka maiki mwenye mada hiyo. Isaka,
Naam.
umezima hii kitu yako?
Kitambo.
Sababu mimi hapo ukinichukua tutateta. Sijui nani amekutuma. Labda pia anaweza kuwa amekuona.
Kwani naogopa kamera?
Enda si kamera. Nyinyi tunaogopa kama njaa.
Hii ni neno la Mungu, usiogope.
Tunawaogopa nyinyi kama njaa. Sasa fanya hivi.
Naam.
Wewe si ndio mwenye mada ya Sabato?
Naam.
Umeenda kanisa leo?
Bila shaka.
Wapi andiko uende kanisa Jumamosi?
Kitabu cha Walawi 23 aya 3.
Ewa kidhomo. Hadi watoto wa skodi wachana wa mtu alienda skodi hakujua ameacha mtoto, ndio wanatusumbua leo. Naitwa watoto wa skodi. Jina lako John Njoroge wa Elimu. Unauliza baba yuko wapi wewe? Soma.
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Maandiko yananiambia tutafanya kazi siku 6, siku ya 7 ni sabato ya Bwana, tena ni kusanyiko takatifu.
Hiyo nani Isaka, nikiuliza nyanya usijibu kitunguu, nikiuliza dania pana jibu ndimu.
Kwa hivyo
Wewe si umeenda kanisa leo siku ya Sabato?
Naam.
Wapi andiko linasema wewe uende kanisa leo siku ya Sabato?
Hii imesema aje? Imesema twende siku gani?
Mkiwa na nani?
Hii imesema aje?
Kina nani?
Imetuambia watu wote ya kwamba nani?
Wewe dini gani? Wewe.
Mimi Mkristo.
Sasa hapo ndio shida yangu iko.
Sasa shida iko hapa.
Hebu sikiza shida yangu iko wapi?
Mungu haongei na Wakristo peke yake, anaongea na watu wote. Wakati anapea Musa amri, hakuwa anaongea na Wakristo, ilikuwa ni watu wote, na tunaona pia Mwarabu amekubali.
Sabato ni ya kina nani?
Muhammad anasisitiza zile amri. Sasa wewe labda mimi nataka wewe nitolee.
Sabato ni ya kina nani? Usiropoke vitu huna elimu nazo. Sabato ni ya kina nani?
Sasa sina elimu, wote nielimisha.
Sabato ni ya kina nani?
Ni ya watu wote.
Wapi andiko? Wapi ushahidi?
Abraham alikuwa kabila gani? Muhammad anasema amri alikuwa kabila gani?
Nauliza hivi. Wewe umesema Sabato ni ya kina?
Ni ya watu wote.
Nipe ushahidi.
Waebrania 4:9 yenye wanakataa.
Soma.
Hiyo ni ya pili, hiyo ya kwanza umeelewa.
Simpe asome. Unalazimisha mambo. Hiyo ni ya pili, ya kwanza umeelewa. Hapa mpaka utoe ushahidi. Mtatafuta andiko saidianeni. Apti wacha wafungue ni kusoma tu, wacha wakufanyia kazi ya wagarada apti. Wacha wafungue ni kusoma tu. Apti fanya mazoezi inshallah.
4.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Imesalia raha yako ya Sabato kwa watu wa nani?
Mimi sijauliza mambo ya raha.
Sio umeuliza, mimi nakwambia Sabato ni ya watu wote.
Taratibu, taratibu, acha kwa
Kama wewe unamcha Mungu, imesalia raha kwa watu wa Sabato.
hebu taratibu. Mimi sina shida hiyo raha yenu, kuleni hiyo raha. Wewe msomaji na mimi basi, hebu nipeleke hii Biblia hii. Hiyo. Na mimi nasema Biblia yangu ya Kiafrika hapo msiporudisha tutakorofishana. Biblia yangu ya Kiafrika imepotea, mtaleta ama mtanunua ingine. Peleka hiyo. Msomaji Aptigis. Hebu nipe Kumbukumbu la Taurati 5 kuanzia 1. Abdi.
Naam.
Mwambie ewe mnyakundi. Legeza nini? Inaitwaje tai? Kutoka 35:1 kwanza. Fungua. Nyakundi fungua hiyo Kutoka 35:1. Sabato kwa watu yani hawa Kristo hawa, yani mwacha mtume wenu ambaye mmetumiwa na Mungu. Dini ipo mnakataa, mnasingizia mambo hakuna. 35:1 Kutoka inasemaje?
Haya. Mose alikusanya jumuiya yote ya Waisraeli akawaambia,
Aha. Twende.
haya ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamuru
Unasikia? Hii maamrisho ni ya wana wa Israeli peke yao. Musa ama Mose vile Kiswahili imetumika, aliwakusanya akawaambia hii ndio mambo Mungu amewaamuru. Twende.
mfanye. Kwa siku sita mtafanya kazi zenyu, lakini siku ya saba ni Sabato, siku ya mapumziko ambayo ni wakfu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaona? Hiyo ilikuwa ni siku ya mapumziko kwa Bani Israeli. Hii sabato yenu ya mlango wa nyuma mtatuambia leo. Twende.
Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima auawe.
Mpe. Sheria kwanza ya sabato inasemaje?
Asiyetii Sabato atauawa. Wewe naye usipoingia
Taratibu haijasema hivyo, mpe arudie. Mpe arudie. Ni unaparapatika wewe kijana mdogo bado. Afanye kazi siku ya sita atafanyaje?
Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima auawe.
Hebu mpe sheria kwanza ya sabato, ukifanya kazi ufanyaje?
ukifanya kazi ina maana hujatii sheria,
Sijauliza maana. Ukifanya kazi siku ya saba ufanyeje?
utauawa.
Nauliza hivi, kutoka nyumbani kutembea kwenda kanisa ni kazi si kazi?
Hiyo sio kazi.
Mpe endelee.
Umeelewa?
Mpe endelee, nimeelewa.
Kazi ni kwenda kufungua duka na kulima.
Mpe endelee. Mpe endelee. Nani wacha kelele, mpe endelee.
Nimetoka asubuhi kwenda kanisa na kukuja hapa.
Wewe unauliza kitu moja unaongea, usituhubirie Ukristo hapa bana. Watu wanajua hiyo sio dini ya kweli. Ni dini ililetwa mlango ya nyuma kimagendo na wazungu ndio mlazimishe kila kitu. Usiongee mambo ya kuuliza. Sheria ya Sabato inasema ukifanya kazi siku ya sita, siku ya saba, kwanza ufanyeje?
Uawe.
Uawe. Hii yenu mumeua wangapi? Twende.
Msiwashe hata moto katika makao yenu siku ya Sabato.
Sikia. Akaka anataka kutuambia haka kuwasha moto kakapika lunch. Anataka kusema hakula lunch leo, hakupepeta pti. Nyinyi wacheni kutusumbua hapa. Twende.
Mose aliwaambia jumuiya yote ya Waisraeli, hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewaamuru mlifanye.
Wana wa Israeli wameamrishwa wafanye. Usitoke pahali pako. Msomaji, ati twende hiyo ndio Taurati 5:12 tumalizie mambo ya Sabato. Ndio Mungu akawaambia wana wa Israeli, hii siku ni siku takatifu. Ni siku ambayo kwamba mtaishika nyinyi wana wa Israeli. Lakini mkaletoa Sabato ingine imetoka hapa Amerika, ilikuwa na mwanamke anaitwa Ellen Green White. Ilikuwa inaitwa SDA, Satanic Demonic Association. Wakaona tukipelekea Afrika wacha tuwageuzie, ikaitwa Seventh Day, siku ya saba.
Ngapi mwalimu?
Dini gani inaitwa siku ya saba? 5:12 Taurati.
5.
Sheria ya Sabato hamjui, Sabato mnashika hata Mungu haijui, na ndio Mungu ataenda kuwachoma kwa sababu mlikataa kutumia zile akili Mungu aliwapatia. Twende.
Adhimisha siku ya Sabato na kuiweka wakfu kama mimi Mwenyezi Mungu wako nilivyokuamuru.
Ndio. Twende teremka.
Siku ya sita fanya kazi na tenda mambo yako yote.
Unaona? Siku ya sita wewe umalize mambo yako yote, na ndio nikasema kama nyinyi kweli nyinyi Sabato mnayofuata Mungu anaitambua, wapi chakula Mungu anawateremshia? Mungu alikuwa anawateremshia Bani Israeli. Subiri. Unakimbia maiki uongee vitu hujaulizwa. Hapa ni kusimamisha hoja.
Vipi? Na ndio unakuta wana wa Israeli ikiamkia siku ya Sabato, Mungu anateremsha mana na sarwa, anawateremshia chakula ambayo watakula siku ya Jumamosi, kwa sababu ni haramu hata kuwasha moto. Hawa namkuta asubuhi anapepeta jiko apike chai ataende kanisani. Sabato gani hiyo?
Ngoja ishukishe.
Unaniangalia. Twende teremka.
Lakini siku ya saba ni siku ya Sabato
Lakini siku ya saba ni siku ya Sabato.
ambayo imetengwa kwa ajili yangu.
Ehe. Ehe.
Siku hiyo wewe usifanye kazi yoyote, wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako wa kiume wa kike wapate kupumzika vile vile,
Ndio. Ehe. Teremka. Ndio. Ehe. Naona mpaka mnyama asifanye kazi, mpaka mtumwa, wao wapumzike tu, wakae wastarehe wana Israeli. Maliza hapo kwa nini?
wapate kupumzika kama wewe.
Ehe.
Usisahau kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, nami Mwenyezi Mungu wako nikakutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono uliooshwa.
Ndio. Ndio.
Ndiyo maana mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, nimekuamuru kuadhimisha siku ya Sabato.
Mpe. Bani Israeli walikuwa wanaadhimisha Sabato kwa sababu wametolewa wapi?
Ni sheria ya Mungu, na kwa sababu ametolewa Israeli, Misri,
Ndio Mungu akawawekea siku gani
Mungu akaweka Sabato na ikawa sheria ya milele.
kwa wana wa Israeli?
Kwanza inakushukuru maana andiko zote unatoa unasapoti Sabato.
Taratibu, usinishukuru wewe, ngoja sijamaliza tafadhali. Wewe nani mtoto, tafadhali sijamaliza. Kelele hapa hatutaki, ni usimamiza hoja. Mimi nakusikiza, mimi nakushika na maneno yako. Wewe ukiongea, mimi nakusikiliza, nikiongea unanisikiliza. Mungu anawaambia Musa na wana wa Israeli amewawekea Sabato juu walikuwa watumwa wapi?
Anawaambia mkumbuke ya kwamba niliwatoa Misri.
Ndio akaweka nini?
Kumbe Mungu kuwatoa Misri, kuwatoa Misri, akawawekea siku ya Sabato.
Ndio akawawekea siku gani? Kwa sababu walikuwa watumwa wapi?
Na hiyo sheria ni ya milele.
Walikuwa watumwa wapi?
Kwa nani ajui? Si ni watumwa wa Misri?
Ndio Mungu akawawekea nini?
Akawatoa, ina maana huko wako na ibada.
Sasa mpe
Walikuwa wamesahau Mungu.
763 Qurani, alafu tumalize. Unatetea vitu hakuna bana. Alafu mimi narudi pale pale. Wapi andiko wewe Mkristo uende kanisa Jumamosi siku ya Sabato? Hiyo andiko nadai. 763 Qurani.
Saba mia ngapi mwalimu?
7 Qurani sura Araf sura ya 7 aya 163.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tena maajabu, kama sio Qurani hawa hawangejua Sabato ni siku gani. Biblia hata haijui Sabato ni siku gani. Mpaka Qurani imetaja Sabato ni Jumamosi. Unaniangalia mimi sijakwambia wewe Msabato, mimi kwa nilitoka. Mimi siwezi kaa dini ambayo haina mwelekeo. Ati utakuja kuolewa na Yesu. Mimi nikae dini ya wanaume wanaolewa na Yesu. Ati harusi ya Bwana ikifika. Wewe. 763 Qurani.
Na waulizeni habari za mji ambao uliokuwa kando ya barabara, kando ya bahari.
Mungu anazungumzia mambo yaliyopita. Hao watu walikuwa, Sabato ilikuwa, wakafanya vile walifanya, Mungu akaimaliza kama vile tutakavyoona katika andiko nitakalotoa. Twende.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Walipofanyaje? Unaona, wanavunja sheria ya Jumamosi, usifanye kazi yoyote, wakaenda kuvua. Wengine wakaenda majengo kwa malaya, sababu wamekula nyama ya samaki, na nyama ya samaki ni white meat.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Unaona, kwetu tunaita hili malai, ni nyama yao, wakaenda kwa malaya, na Mungu amesema usifanye kazi hata ya kuinjika, wacha kuniangalia, kazi yote usifanye.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Unaona eh? Unaona, Mungu alikuwa amewaambia wasifanye kazi ya aina yoyote. Wakaenda kuvua, wengine wakaenda nyumba za malaya, wakaenda kuzini, wakaenda nini. Nipe Isaya 1:13. Haya ndio mafundisho, sio kurukaruka. Sabato ya milele, sabato ya hiyo yale mtatuambia mlitoa wapi? Sabato Mungu alimaliza. Ilikuwa ni ya Bani Israeli. Mungu akaweka akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil fas'au ila dhikrillah.
Jumaa.
Fanya wepesi mkamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Isaya ngapi mwalimu? Isaya 1.
1:13.
Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba na chuki, uvumba na chukizo kwangu.
Ehe. Ni chukizo. Uvumba ni chukizo kwangu.
Mwezi mpya na sabato
Mungu anasema mwezi mpya ni chukizo kwa
kwake.
Mungu amechukizwa masabato, mnamwambia siku ya ibada ni siku ya sabato. Wewe maliza.
Mwezi mpya na sabato kuita makutano.
Siyawezi.
Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Mpe. Fanya hivi. Mimi point yangu nimedrive home. Hii ilikuwa ni sabato kwa wana wa Israeli. Mungu alikuwa amewapa wana wa Israeli siku ya sabato. Ndio nionekane mimi mwongo, wewe mkweli. Wapi andiko? Wewe Mkristo uende kanisa siku ya Jumamosi, siku ya sabato, na usinipigishe kelele.
Kabla sijakujibu, Isaya 1:18.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Wale walivunja sheria hiyo 13 yenye wamesoma. Chini anawaita tena. Alipowaita anawaambia bado sabato ipo.
Sina shida na hao.
58:13.
Sina shida na hao.
Naam.
Wewe Mkristo, wapi andiko uende kanisa siku ya Jumamosi, siku ya sabato?
Na nilikuonya mapema nikakwambia sabato si ya Wakristo, ni ya watu wote.
Akili!
Sabato ni ya watu wote.
Chukua maiki msomaji. Kumbe anatufanyisha kazi hapa ya bure. Sabato na ulikuwa hapa dakika 10, ulikuwa unafanya nini? Bwana mwenyekiti alikuwa hapa dakika 10, ulikuwa mnampa za kufanya nini? Na sabato si ya Wakristo.
Alikuwa aoneshe vile anadanganya watu.
Ama unataka kuchukua tu akaupelekea wazungu, angalia, nafanya debate, waambie wakuje wenyewe. Tell those white men to come and sit there. Waambie wakuje wao. Acha kuja kupiga kakiripo hapa na ika stadi kako. Ati si unaona nafanya tena wabatiza Waislamu. Dhubutu.
Wameambiwa wasiwashe moto na wanawasha bado.
Nitaivunja na mimi hakuna pale utanipeleka. Unasikia? Mimi nitaikanyagia hapa hii chini hiyo simu na inaenda Pangani kuripoti. Mpatie Moses. Ngoja kabla Moses mpe huyu macho nne. Matiang'i mogaka. Abaislamu batunyorere. Kama mkisi mwingine alialikwa na mwenzake kutoka huko Nyansiongo. Akaja akashuka pale Machakos wakati wa Waislamu. Ulikuwa na Wakikuyu wabaya. Mtu anakuona tu umeshuka basi anakuja, mtu wetu, kumbe hata hakujui. Anakuinua juu hata anakuhagi. Ukirudi chini ulikuwa na viatu unakanyaga mguu tupu. Sasa Mkisii alikuja akainuliwa, akirudi chini akauliza, hivi ndivyo mnakaribisha watu Nairobi? Wewe mkundi Nyakundi,
Naam, naam.
umepata andiko?
Mwalimu, kwanza umesema kwamba Sabato ilikuwa Wanaisraeli wakae kwa nyumba.
Acha kunisumbua Nyakundi.
Ha? Sasa bila shaka,
Wewe si ni Mkristo? Ulienda kanisa leo?
bila wasiwasi, maandiko matakatifu kwa sababu gani?
Nani amekwambia uende? Lete. Sitaki sababu, lete andiko umeambiwa uende kanisa tumalize hiyo maneno. Mimi sababu sitaki.
28 Kutoka.
Hiyo watu balaa. Kama mwingine jirani yangu Mkisii pia amekosana na bibi yake. Hiyo watu balaa bana. Mimi nafanya kesi zingine. Sasa ikabakia hawaongeleshani kwa nyumba. Ni kununiana. Sasa babu bwana akitaka maji ya kuoga anaandika karatasi. Nataka maji ya kuoga nawekelea hapo juu ya meza. Hivyo ndio wanaongea. Bibi katika kupita pita oh, anataka maji ya maji anaenda anaweka. Ikifika oh, sijui nataka chakula naandika karatasi nawekelea juu ya meza. Sasa ilifika siku akaambiwa kazini ya amke mapema saa 12 awe ameripoti wapi? Sasa akaandika karatasi akaambia bibi uniamshe saa 10 usiku. Bibi kufika saa 10 usiku akaamka akaandika karatasi amka saa 12 imefika, akawekelea juu ya meza. Jamani amke saa 3 asubuhi. Hebu msome ile andiko lake.
Ikumbuke siku ya sabato na uitakase.
Ndio maana yake ni sasa.
Haya, kwa nini Mwenyezi Mungu anaambia Wanaisraeli waikumbuke siku ya Sabato?
Sio Waisraeli wanaambiwa.
Kwa nini anawaambia waikumbuke?
Taratibu, si umeuliza.
Oh, kwa hivyo Sabato tena imeruka si ya Wanaisraeli.
Si umeuliza bana, si ngoja nikujibu.
Si wao ndio walikuwa wanatetea Sabato ya Wanaisraeli.
Si umeuliza, si ngoja nikujibu.
Sawa, nishiku basi.
Hiyo ni kitabu gani kinasomwa? Mpe, hiyo ni kitabu gani?
Kitabu ya Musa.
Hiyo kitabu kiko hapo.
Ni cha Musa?
Ni cha Musa. Hiyo kitabu kinaitwaje? Unafungua fungua.
Acha nikusomee one.
Kitabu chenyewe kinaitwaje?
Nakusomea.
Nani Nyakundi?
Kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka, si ndivyo?
Nyakundi, ukianza kupika matope, hakuna mtu anajua kukoroga matope kuniliko.
Toa andiko na lisema si cha Musa.
Nasema hivi, hiyo si ni Biblia unasoma?
Naam. Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi ni Biblia eh?
Naam.
Wana wa Israeli walipewa Biblia.
Mwalimu, kazi yako ni kuomba.
Kwa sababu gani? Nimekuuliza swali, wewe sasa unaruka badala unijibu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaambia Musa apelekee,
Hata swali hujui kuuliza.
ama kwa nini Mwenyezi Mungu anaambia Wanaisraeli waikumbuke Sabato?
Hebu nikurahisishie mambo. Wewe Nyakundi.
Kwa nini?
Nyakundi, wewe si ni Mkenya?
Kwa nini anawaambia waikumbuke Sabato?
Wewe si ni Mkenya, ndio nakujibu, wewe si ni Mkenya? Kama mimi.
Bila shaka
Tukimkumbuka Mzee Jomo Kenyatta yuko.
alikuwa
Kwa hivyo tunaomba tukumbuke Sabato ilikuwa.
maanake Sabato ilikuwako, Wanaisraeli wakasahau Sabato, ndio maana wanaambiwa waikumbuke.
Sasa hiyo ya kusahau ni Mkenya.
Ndio maana wanaambiwa waikumbuke.
Nani sasa Nyakundi,
Walipoenda Misri naam.
wacha kuuliza swali alafu unajibu wewe mwenyewe. Na unaonekana msomi, unakaa mkisi moja msomi, uko na miwani na tai. Unajua ukienda hivi usuke ile Gusii Deluxe. Ule kisi na briefcase wanasema huyu ni lawyer amekuja kufile petition. Ni nini wewe lakini bomba msomaji Mike?
Ina moja Wakorintho wa kwanza 6:6.
Wakorintho ni nini wewe? Hebu mwachie, hebu mwachie. Unasemaje?
Nasema aje?
Wakorintho imefanya nini?
Kwa nini
Wakorintho ni nini? Nini Wakorintho ni nini?
Mwenyezi Mungu anaamurisha Waisraeli waikumbuke siku ya Sabato?
Hakuna pahali Mungu anaamrisha Waisraeli. Hii kitabu ni nyinyi mliandika mkaandika vile mnataka kuandika. Ndio nikakuuliza.
Thibitisha kwamba watu ndio waliandika hii kitabu.
Taratibu. Taratibu nakuuliza hivi.
Toa ushahidi kwamba hii imeandikwa na wanadamu. Thibitisha sasa mchana.
Hebu subiri.
Thibitisha.
Hebu subiri.
Naam.
Hii si ni Biblia?
Bila wasiwasi.
Waisraeli walipewa Biblia?
Maneno ambayo walipewa yako ndani ya Biblia.
Mimi sijauliza hivyo. Hii kitabu kinaitwa Biblia, si ndio?
Naam.
Wana wa Israeli walipewa hii Biblia?
Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu ambayo, sikiliza nikujibu.
Sijasema si neno lake, nauliza hivi, wana wa Israeli walipewa Biblia? Yes or no?
Maneno ambayo walipewa yapo ndani ya Biblia.
Sijauliza maneno yako ndani ama nje ama kando. Wana wa Israeli walipewa hiki kitabu kinaitwa Biblia?
Yaani mpinzani sasa.
Mimi kabisa. Eneo mimi mpinzani na Biblia hakuna pahali naenda. Simulikataa punguza mzigo. Ficha ugali, mimi na ficha mboga tunalala njaa. Mimi mpinzani. Nauliza hivi, hii Biblia walipewa wa Israeli?
Maneno ambayo Waisraeli walipewa yapo ndani ya Biblia. Na hapo ni ukweli.
Sijasema kando.
Na itabaki kuwa ukweli.
Angalia huu ndio Ukristo. Waisraeli walipewa hapo hapo mwachie. Si ulinionyesha unajua kukoroga matope. Wana wa Israeli walipewa kitabu kinaitwaje?
Walipewa Torati ambayo iko ndani ya Biblia.
Na hii iko hapa ni nini?
Ni Torati
Wapi Taurati hapo? Hebu nitolee Taurati.
iko ndani ya Biblia.
Si toa, chomoa penye iko ndani, toa.
Haya, nitolee Torati ndani ya Korani kama wewe ni mkweli.
Takbir! Inaitwa TKO, peana maiki. Kwisha. 11:17 Qurani. Unafikiri tunaweza shinda hapa tukenini? Hata hapa kuna Taurati, Taurati iko wapi? Wewe, Nyakundi. Ukitokea hivi ushuke Gusii Deluxe pale Nyansiongo na briefcase. Ewe. Eh? Unacheza na Wakikuyu. Kikuyu noma. Unaona mpaka bedroom ya baba tumebadilisha bedsheet na pillowcase. Kura 11,000, si ndio? Wacha 2022. Si tunavuruga. Hatutaki kujua kani bedroom ni wapi. Soma.
Basi
Wewe sikiza Nyakundi wewe, eh?
je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammadi,
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
na anaifuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
Shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
nayo ni Qurani.
Unasikia wewe Nyakundi? Toa miwani uone vizuri. Nayo ni Qur'ani,
Na kabla yake
Na kabla ya Qur'ani
kulikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema,
kulikuwa kitabu cha Musa. Wachana maiki, wacha kukimbilia maiki. Maliza.
nayo ni Torati, ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammadi.
Subiri sasa. Umeniambia nikutolea Torati kwa Qur'ani. Mungu anatuambia kabla ya Qur'ani kulikuwa kitabu cha Musa ambayo ni Taurati. Wewe sikiliza. Hebu nipe Marko 12:26. Na Qur'ani Na kitabu cha Taurati zilikuwa zinafanana, zilikuwa na sura. Mkakuja mkatuletea kumbukumbu mpaka vile Musa alizikwa iko kwa kitabu Musa alipewa. Hao wagonjwa. Mimi ningekuwa rais Kenya wa kwanza makanisa yote ningefunga na siku moja.
Marko 12:26 mwalimu.
Marko 12:26, alafu mwingine anasema ati anaponya. Ati tunaponya mpaka ukimwi. Anakuambia akiwa kwa nini? Ati ushike TV penye yako, lakini Wakristo haki ya Mungu, mimi nashukuru Mungu alitutoa huko. Unatibiwa kwa room. Atashika TV na mkono mmoja ushike penye panakuuma. Hapo pastor anakuombea. Alafu serikali inatumia pesa mingi kununua ARV, kununua dawa za malaria na mnaponya. Mimi nawaita kabisa State House. Mnabebwa na lori. Tuone Kenyatta, haya ponya hao wote ushindwe. Takiona. 12:26 Marko. Sikiza wewe.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Ndio. Wapi? Mpe katika Marko 12:28.
Mwalimu, haukufahamu chenye nilikuuliza.
Taratibu. Taratibu, naomba taratibu.
Nilikuambia unitolee sheria ya Musa ndani ya Korani.
Chukua maiki mponyaji. Chukua maiki watu ukifundisha na wale wanapo hata ni wale sijui hata walipoteza school fees ya mamako bure shule. Hata wangenunua bodaboda wabebee watu huko ama matoke huko Kisii ama Miwa. Sasa nitomee Taurati. Nikamwambia Taurati hakuna kwa Qur'an, lakini Qur'an inasema kabla ya Qur'ani kulikuwa kitabu cha Musa kinaitwaje?
Torati.
Ama hatukusema hivyo?
Nasema hivyo mwalimu.
Sasa ndio naweka miwani juu ya kichwa, mambo imekuwa mbaya. Sasa katika Marko 12:26 tunaambiwa katika kitabu cha Musa kilikuwa na sura ya nini?
Kijiti.
Mpe nitolee sura ya kijiti kwa Biblia. Niamini hiyo kumbukumbu la Torati ni ya Musa.
Mwalimu, wewe ni mwongo. Kwa sababu gani? Nilikuambia unionyeshe sheria za Musa ndani ya Korani, hujanionyesha.
Nimekuambia hivi, hizo sheria unataka kwa Qur'ani hakuna. Mungu anatuambia kwa Qur'ani taratibu.
Lakini siko ndani ya Biblia. Hizi sheria za Musa ndani ya Biblia ziko.
Taratibu nikwambie. Mgaka.
Naam.
Unakuwa unapiga ile ya nyungu, ile ya mricha ya Wakisii. Qur'ani inasema kabla ya Qur'ani kulikuwa kitabu cha nani?
Ulitoka kwanza kwa mada, mada ilikuwa ni Sabato.
Nikaingia wapi?
Nikakuuliza aje?
Hebu subiri.
Kidogo mwalimu. Mada ilikuwa ni Sabato. Sasa umekuja kwa vitabu na hiyo ni mada nyingine.
Wewe uliuliza nini? Uliambia nikutolee nini kwa Qur'ani?
So nilikuuliza ni hivi.
Uliambia nikutolee nini kwa Qur'ani?
Kulingana na Biblia, Sabato ni Jumamosi na Korani pia tumepata hivyo. Sasa wapi andiko basi Sabato ilibadilishwa ndio watu waabudu Ijumaa au siku nyingine?
Jamani, hakuna mtu amesema hapa Sabato ilibadilishwa. Toka huko taratibu, umeongea nimenyamaza, tafadhali na mimi mwache niongee.
Toka huko
Hiyo miwani utaweka mwisho, utaweka kwa kisogo. Wacha hivyo unaweka kwa paja, bado unarudisha kwa masikio taratibu.
Wachana miwani yangu iko nini ya wewe?
Ukauliza. Nilikwambia weka chini ulegeze tai.
Hakuna shida.
Nikakwambia nani nani ngoja.
Hata wewe kwanza umefilisika, hata wewe nunua tai.
Ya kupeleka wapi? Ya kupeleka wapi?
Na wewe umeitamani sana.
Wewe ushaiona kanzu imefungwa na tai?
Na wewe umetamani tai sana.
Unajua nyinyi mlidanganywa na wazungu ati ukivaa tai ati utaonekana msomi mtu wa maana na hamna chochote. Nyinyi ndio mlidanganywa na wazungu, ukivaa miwani na ufunge tai ati utaonekana msomi. Na ni uongo, kwa sababu wao miwani wanavaa, nguvu yao ya macho imeisha kwa kula nguruwe. Kuvaa miwani sio ati usomi. Tunaelewana? Ni macho sasa imefanya nini?
Umeingia kwa matusi sasa, mimi sitaenda na wewe.
Hata ingawa hii yako sio ya nini?
Hiyo matusi.
Haya, mpe maiki. Haya sawa, mpe maiki, mpe maiki.
Sawa.
Unaona? Katika tukaambiwa katika Marko 12:26 katika Taurati ya Musa kulikuwa na sura ya kijiti. Ndio nikataka unitolee kama kweli hiyo ni Taurati ya Musa, wapi sura ya kijiti? Ukaona tunaelekea huko, ukaona huko sitaweza kuingia. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Narudi kwenu Waislamu dakika moja tufanye zoezi letu inshallah wa taala. Nyinyi mnajua ndio mnasimamia hii kazi, sisi ni kuwafikishia tu hawa majamaa. Na nilikuwa nimeambiwa.